Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Uhondo Online TV. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tutakuwa tunakufikishia. Ninayekupitisha katika ripoti hii ni Omari Hassani. Taarifa kutoka Wizara ya Nishati. Dr. Kalemani atoa siku 14 kwa mkurugenzi wa EWURA nchini kushusha bei za mitungi ya gesi. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amemwagiza mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa bei za nishati na maji EWURA nchini kuhakikisha anashughulikia suala la kupanda kwa mitungi ya gesi nchini ndani ya kipindi cha siku 14 kuanzia leo. Dr. Kalemani ameyasema hayo wilayani Chato mkoani Geita wakati wa uzinduzi wa kongamano la uzinduzi wa bomba la mafuta ghafi litakalojengwa kutoka Uganda mpaka Tanzania litakalogharimu kiasi cha dola bilioni 3.2 za Kimarekani. Aidha, Dr. Kalemani amewataka wakurugenzi wa EWURA pamoja na TPDC kuweka matangazo ya kazi kwa lugha ya Kiswahili ili kuepukana na changamoto wasiojua lugha ya Kiingereza. Endelea kufuatilia Uhondo Online TV kwa updates mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.